Samuel wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia sasa huku mbele. Look at the blackboard now. Ni wakati wa kujifunza. Moyo wako, ni wakati wa kujifunza sasa. Mungu anamwambia Yerusalemu, anamtokea nabii Ezekiel katika maono ya usiku. Anamwambia, mwambie Yerusalemu kwa habari ya machukizo yake. Anamwambia mama yako alikuwa Mwamori na baba yako Muhiti, na katika siku za kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa, bali ulitupwa uwandani, wala hakuna jicho lililokuhurumia, na wala hakuna mtu aliyekutazama kwa kuhurumia, bali ulitupwa uwandani. Na Mungu anasema, nalipopita karibu nawe nalikukuta ukigagaa katika damu yako. Nalikukuta ukigagaa katika damu yako. Ndipo nikakwambia, japokuwa uko katika damu yako, uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. Ni maono ambayo nabii Ezekiel anayaona akiwa katika maono ya usiku. Na Mungu anamweleza kwa namna hiyo ya kwamba Yerusalemu ametupwa uwandani, uwandani kwenye mlima, na yupo anagagaa katika damu yake mwenyewe. Ni hali ya mtoto aliyezaliwa na amezaliwa akaachwa pale pale eneo alilozaliwa, ametupwa na mama yake, na yupo katika hali ya uchafu, yupo katika hali ya hatari, yupo katika hali ya kufa, yupo anagagaa katika damu yake, katika mazingira yale ambayo ni mazingira ya hatari ya mtoto kuendelea kuishi, na kitovu chake hakijakatwa, kitovu chake hakijafungwa, yupo anagagaa katikati ya uchafu aliozaliwa nao, yupo anagagaa katika damu yake. Lakini Mungu anafika mahali pale anamwambia, japokuwa upo katika damu yako, japokuwa upo katika hatari yako, lakini uwe hai. Haijalishi ni mazingira gani upo, lakini mimi Mungu nakwambia uwe hai. Haijalishi unaishi katika nyakati gani, lakini Mungu nakwambia uwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako uwe hai. Mungu anamwambia Ezekiel ya kwamba mazingira kuwa mabaya hayawezi kufanya mtu ashindwe kuwa hai ikiwa mimi Mungu nipo katikati yake. Mtu anaweza kuwa kwenye mazingira ya hatari, anaweza kuwa na gagaa katika damu yake, lakini bado akawa hai kwa neno la Bwana. Asubuhi ya leo Bwana analo neno kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi unaishi kwenye mazingira gani, haijalishi dunia inakuzomea, ndugu zako wanakuzomea, ofisini ni hali ya hatari, lakini neno la Bwana sema ya kwamba uwe hai. Hata kama upo katika damu, hata kama upo katika hatari, lakini uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tunaona kwa habari ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli, palikuwa na vita ya kudumu kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli. Lakini Biblia inasema katika vita ile, katika nyakati hizo za hatari, nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi na nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Mtu wa Mungu anaweza kuwa katika wakati wa hatari. Mtu wa Mungu anaweza kuwa katika vita, lakini bado akastawi, Bado akaendelea, bado akafanikiwa. Katikati ya corona, katikati ya lockdown, lakini bado kuna mtu ambaye anaweza akastawi. Katikati ya kufukuzwa kazi, katikati ya kukataliwa, lakini bado unaweza ukastawi, bado unaweza ukafanikiwa. Katikati ya wanafiki, katikati ya wenye husuda, katikati ya watu wanaokuchukia, bado unaweza ukastawi. Nyumba yako inaweza ikaendelea, ukajenga nyumba, ukafanikiwa katika mambo yako, katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kuwa hai katikati ya vita. Daudi anastawi katikati ya vita, na nyumba ya Sauli inadhoofika katikati ya vita. Ni kitu gani kinawatenganisha watu wawili? Mungu yuko pamoja na Daudi. Mungu amemchukia Sauli. Mungu akiwa pamoja na wewe, hata katikati ya changamoto unaweza kustawi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, mtu wa Mungu hategemeagi sana mazingira yawe rafiki ili yeye aweze kuendelea. Mtu wa Mungu hategemeagi sana mazingira yampendelee ili aweze kusonga mbele. Mtu wa Mungu anaweza kustawi katikati ya wachawi. Mahali ambako wanaita gambush, mahali ambako wanaloga mchana, wanaloga usiku, hapo hapo tunaweza kutoboza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye kusudi la Mungu, mtu aliyependwa na Mungu anaweza kustawi bila kujali changamoto zilizomzunguka. Na watu wengi sana, wale ambao wenzangu na mimi, wale ambao wapo huwa wanategemea mazingira wabebe, lakini watu wa Mungu huwa wanaweza kustawi katikati hata nyakati ngumu. Na huwa napenda sana kukumbuka ile habari ya nyumba ya yule mama Yokebedi ambaye ni mama yake na Musa. Wakati Farao ametangaza marufuku ya kuzaliwa kwa watoto wa kiume, na kama wakizaliwa lazima wauawe, lakini yule mama bado akabeba mimba. Katikati ya marufuku, katikati ya hatari, akabeba mimba. Na alipomzaa mtoto akamficha porini miezi mitatu. Na akiwa hawezi kumficha baadaye akamleta mjini, lakini akamtengeneza kisafina, akamweka ndani ya kisafina na kumweka ndani ya mto Naili. Ndani ya mto Naili ameishi mahali ambapo kuna mamba, mahali ambapo kuna viboko, kuna majoka makali, lakini bado Musa alikuwa hai. Mahali ambako watoto wengine wa Kiebrania wanachinjwa vichwa vyao, wanatupwa ndani ya maji, wanatupwa wakiwa wazima, lakini kwenye maji hayo hayo mtoto wa Mungu aliweza kuishi. Mwana wa Mungu unaweza ukaishi mahali popote, hata kama ni pabaya, lakini kwa uwezo wa Mungu unaweza ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya changamoto bado unaweza kufanikiwa na kusonga mbele katika jina la Yesu. Tunaona hata baada ya hapo alipookotwa Musa akapelekwa kwenye nyumba ya Farao, lakini ni Farao yule yule anayewatafuta watoto wa kiume wa Kiebrania ili aweze kuwaua. Lakini ndani ya nyumba ya Farao Musa akakua. Kwa Farao aliye hasimu, aliye adui wa Waebrania, ndiye aliyemlea Musa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa hai katikati ya hatari. Unaweza kufanikiwa katikati ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Farao yule yule aliyetangaza kuwaua watoto wa kiume ndiye ambaye anampa maziwa Musa. Kwa Mungu inawezekana kufanikiwa katikati ya hatari. Lakini pia huwa napenda sana huu mfano wa watoto wale wa binti wawili mabikira wa Lutu katika mji wa Sodoma. Walikuwa wanaishi Sodoma, eneo ambalo limejawa na uasherati usiokuwa na kipimo. Hiyo Sodoma ilifika hatua mwanaume na mwanaume wanaoana. Haya leo naona leo haya ni marudio ya zamani. Mwanamke na mwanamke wanaoana. Lakini pia mtu aliweza kuoa mnyama. Akasema huyu ndio mister, kumbe ni farasi. Sema huyu ni mke wangu, kumbe ni nguruwe. Uovu ulipita kipimo. Lakini katika mazingira hayo mabinti wawili wa Lutu bado walikuwa mabikira.
Katikati ya ufusuka uliokuwa Sodoma, lakini Lutu ndani yake alikuwa na mabinti wawili bado bikira. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, unaweza kuishi Sodoma na bado ukawa salama. Watoto wako wanaweza wakaishi katika dunia hii iliyoharibika na bado wakawa salama. Wiki hii tutajifunza maarifa yatakayokusaidia kuweza kufanikiwa katika mazingira ya hatari. Katikati ya Sodoma lakini bado uwe salama. Katikati ya nyumba ya Farao anayeua watoto wa kiume wa Kiebrania lakini bado uwe salama. Katikati ya damu yako unagagaa katika damu yako lakini bado uwe hai. Katikati ya vita na Sauli lakini bado uweze kustawi. Wiki hii Mungu atatupa maarifa namna gani tunaweza kufanikiwa katika mazingira hayo. Usipange kukosa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni namna gani unaweza kufanikiwa katika mazingira ya hatari? Nifuate kwa makini sana mtu wa Mungu. Sio somo ambalo unatakiwa kulikosa hata kipande. Ni somo ambalo unatakiwa kujifunza kwa utulivu na kulisikiliza na kulisikiliza, kwa sababu nyakati tunazoishi hizi ni nyakati za hatari. Mungu akamwambia Timotheo kupitia mtume Paulo, lakini ufahamu ya kwamba ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari. Kwa leo tunaishi katika siku ambazo ziko ndani ya nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati za hatari. Kwa ni jambo la muhimu sana kujua maarifa ya kimungu yatakayokusaidia kufanikiwa katika nyakati hizi za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia kufanikiwa katika nyakati za hatari, maarifa ya kwanza au jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni hili. Tuweke tu msingi asubuhi hii, jioni tutaendelea. Ni kuwa na agano binafsi baina yako na Mungu. Kuwa na agano binafsi baina yako wewe na Mungu uliloliweka kwa njia ya sadaka. Narudia. Kuwa na agano binafsi baina yako na Mungu uliloliweka kwa njia ya sadaka. Kwa habari ya kiroho, agano ni makubaliano ya kisheria baina ya mtu na Mungu. Lakini pia mtu anaweza kuwa na maagano baina yake na miungu. Unaweza kuweka makubaliano ya kisheria baina yako wewe na miungu. Lakini agano la Mungu au agano la miungu huwa linafungwa kwa ishara ya uaminifu. Linafungwa kwa ishara ya uaminifu. Na mara nyingi ishara hii ya uaminifu huwa inatumika sadaka au kwa lugha nyingine kafara. Mtu anapoweka agano na miungu na akitaka ile miungu itembee naye kwenye maisha yake yote, huwa anaweka agano kwa njia ya kafara. Kuna watu leo ambao bado wanatokewa na mizimu ya mababu. Bado adui akitaka kuwadhuru, kuna mizimu huwa inainuka inaongea. Inasema kuna mtu anakuja kufanya 1 2 3. Kuna jambo fulani linatokea kwenye familia yako. Acha kufanya hivi, fanya hivi. Wanapewa maelekezo na miungu. Wanapewa maelekezo na mizimu. Ni kwa sababu ile mizimu iliweka agano. Iliweka agano na wale wazee waliopita kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya kafara. Kwa kuna kafara iliyosimama inayowapa uhalali wale jamaa kuendelea kufuatilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nielewe vizuri hapa kabla sijaanza kufundisha. Wakati mwingine shetani hawezi akafanya makao au mapepo kufanya makao kwa mtu yasipokuwa na uhalali. Hauwezi kwenda kupanga nyumba ya mtu na ukang'ania kuishi kwake kama hauna uhalali wewe kukaa pale. Anaweza akakuondoa muda wowote.
Ndio maana siku hizi hata wapangashaji wa nyumba wamekuwa na mikataba. Ukienda pale anakusainisha mkataba, na mkataba ule una makubaliano yenu. Ukivunja makubaliano, lakini bado kuna haki yako itakuwa na kulinda. Hata kama umekosa pesa ya kulipa ile pango ya nyumba, hata kuondoa asubuhi asubuhi. Hapana, kuna sheria zako mpangaji ambazo itabidi azifuate. Ndivyo ilivyo mapepo au nguvu za giza zinaweza zikuwa zimekaa kwenye nyumba, kwenye mwili wa mtu kwa sababu ziko pale kiuhalali. Kwa hauwezi kuziambia tutoka haraka haraka wakati zina uhalali. Kwa nini? Wakati zinaingia pale kuna mikataba ilisainiwa, kuna maagano yalifanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wengi wamekaa wameshindwa kufanikiwa. Mazingira yale ambayo wamekaa yamewaamlia wawe watu wa namna gani? Ni kwa sababu yale mazingira menyewe kwanza yapo kimpango mkakati ili kumfanya awe vile, wakati yeye mtu mwenyewe hana eneo lolote ambalo amesimama kiagano na Mungu wake. Watu wanafanikiwa kukuloga kwa sababu wao wako sawa na mikataba yao ya miungu mingine, lakini wewe hauna agano lolote uloliweka baina yako wewe na Mungu. Kwa sadaka ni ishara ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa vizuri tu, Mungu akupe neema ya kunisikiliza. Kitabu kile cha Zaburi ya 50, mtumishi wa Mungu amesoma mara nyingi sana wakati anaomba, akasema huyu jamaa amechukulia nondo yangu nini? Zaburi ile ya 50 mstari wa 3 wa 5, Biblia inasema Zaburi ya 50 ule mstari wa 3 wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hebu sema nikusanyieni. Hili ni agizo, si ndio eh? Mungu anaagiza, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maanake kuna wakati Mungu ambapo anaweza akaja kanisani ili kuongea na watu wote, lakini kuna wakati Mungu anapokuja kanisani anawaagiza watumishi wake wamkusanyie wacha Mungu. Sasa nitafundisha maana ya mcha Mungu, lakini ni wacha Mungu ambao wamefanya agano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Maanake wapo wacha Mungu ambao hawajafanya agano, lakini wako wacha Mungu waliofanya agano. Mungu anasema nikusanyieni hao watu gani? Waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Kwa maana hiyo tunajua kumbe agano linafanywa kwa nini? Kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu kuwa na agano binafsi na Mungu aliloliweka kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya sadaka, ni namna pekee, ni namna muhimu inayoweza kumfanya mtu afanikiwe katikati ya hatari. Inaweza kumfanya mtu awe hai katikati ya hatari. Agano kwa njia ya dhabihu. Nimesema Jumanne tutakuwa na ibada hii jioni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nifuate kwa makini, usiniache, unisikilie vizuri. Mungu akutendee mema. Tutaangalia mifano kadha hapa. Mfano wa kwanza, hatuwezi kusema agano bila kumtaja baba yetu wa imani Mzee Ibrahim, kutoka kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 18, lakini pia kutoka kitabu cha Kutoka sura ya pili 23 hadi 25. Tutaangalia hapo haraka haraka. Kitabu cha, muda unaniacha hapa na dakika 10 tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15, umefika tayari mstari wa 8. Biblia inasema, akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile litakapowatumikia nitawahukumu, na baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuwa likichwa giza, tazama nuru na moshi na mwenge unaowaka ulipita katika vile vipande vya nyama. Mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo Mungu akafanya agano na Ibrahim. Ni baada ya Ibrahim kutoa zile sadaka. Lakini angalia sasa, Mungu ameweka agano na Ibrahim na amemwambia kwa habari ya kizazi chake na kwa habari ya yatakayotokea kizazi cha nne cha uzao wake. Abrahamu amefanya agano leo, alafu Mungu anamwambia habari ya kizazi kuanzia kizazi chake mpaka kizazi cha nne. Maana kumbuka, Ibrahimu akamzaa Isaka, alafu akamzaa Yakobo, alafu Yakobo ndo akazaa wale watoto 12. Kizazi cha nne ambao ndio watakwenda utumwani. Leo amefanya agano leo, alafu Mungu anakiangalia mpaka kizazi cha nne na habari za mambo yatakayotokea kwa miaka hiyo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ukienda kwenye kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya pili mstari wa 23, mstari wa 23. Kitabu cha Kutoka sura ya pili, kitabu cha Kutoka sura ya pili 23. Biblia inasema hivi. Kutoka sura ya pili 23. Kutoka sura ya pili 23. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa mkali. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alolifanya na Ibrahim. Mungu akakumbuka agano lake alolifanya nani? Na Isaka na Yakobo. Mungu akaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Mungu anakumbuka agano la Ibrahim, Isaka na Yakobo baada ya kizazi cha nne kulia wakati wa shida, wakati wa tabu. Ukiwa na agano na Mungu, agano la Mungu linafuatilia pia kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa sawa sawa hapa. Kwa agano la Ibrahim likaendelea kutembea. Angalia. Na katikati ya utumwa, katikati ya utumwa, katikati ya hatari, wana wa Israeli walikuwa hai, waliendelea kufanikiwa. Unajuaje? Soma kile kitabu cha Mwanzo cha Kutoka, hiyo sura ya kwanza, utaona baada ya yule Farao alimjua Yusufu baada ya kufa, Farao akasema ya kwamba na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka wakashirikiana na adui zetu wakatupiga. Akaagiza ya kwamba wapewe kazi nzito, kazi ya shokoa, kazi ya kuchimba chokaa na kufyatua matofali, ili kwamba wanaume wa Kimisri, wa Kiebrania wafanye kazi kwa kuchoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kadri walivyowatesa ndivyo walizidi kuongezeka. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Yaani Farao mawazo yake ilikuwa ni kwamba hawa watu wakifanyishwa kazi nzito wanaume watachoka. Si unajua wanaume wanachoka sana. Kwa kweli mke wangu nimechoka, oh, mgongo unaniuma. Anachoka. Kwa akija kwenye nyimbo za kwenye tenzi za rohoni, akifungua tu ile yaliyomo ile kwenye dibaji pale, anaishia hapo hapo. Hawezi kuimba wimbo hata mmoja. Lakini Farao alikuwa hajui kwamba hawa watu wana agano na Mungu.
Mtu mwenye agano hata ukimtesa, jamaa yanakuja yanaimba wimbo wa kwanza, usinipite Mwokozi, yanapiga unaisha, yanashika kazi ni yako bwanangu, yanapiga wimbo wa pili, yanashika na wimbo wa tatu, zaeni matunda. Haleluya! Yanafikiri kwamba anawakomesha, kumbe kadiri alivyowatesa ndivyo walizidi kuongezeka. Sipambana na mtu mwenye agano lake na Mungu. Unaweza kufikiri kwamba unammaliza, kumbe ndio unamuongezea busi. Kumbe wao zile kazi zilikuwa haziwazoofishi, isipokuwa ilikuwa ni mazoezi. Misuli inakuwa fiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hatari wakaendelea kuwa hai, wakaendelea kuongezeka. Ni kitu gani kinawabeba wana wa Israeli? Agano la Ibrahim. Mtu mwenye agano anaweza kustawi katikati ya changamoto, katikati ya mateso, watu wanaongezeka. Farao akasema, haya jamaa vipi haya? Namna gani? Yaani kazi hizi bado jamaa na kliniki inajaa wakunga, inajaa wazazi. Sema haya jamaa siyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe misuli ya kusimama na kufanikiwa katikati ya changamoto katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya adui wanapokuandalia mazingira magumu, kwako iwe ni hatua ya kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna changamoto zingine ambazo Mungu huwa anaziruhusu kwenye maisha yetu ili zituandae kwenda viwango vingine. Sio kila changamoto ni ya kukimbia. Kuna vitu vingine Mungu anaviachilia makusudi ili kutufanya tuongezeke machoni pa watesi wetu, machoni pa adui zetu. Mbele ya macho ya Farao, wana wa Israeli wakazaana na wakaongezeka na wakawa wenye nguvu kuliko wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akushike kwa agano lake, uvuke katikati ya changamoto ambazo unapitia katika jina la Yesu. Wakati wanafikiri kwamba wamekumaliza, wakuone unaongezeka na kuzidi katika jina la Yesu. Wakati wanadhani kwamba wamekuzika, wakuone unaongezeka. Wanaposema kwamba awamu hii hatoboi, wakuone unatoboza kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajanielewa hapa. Inawezekana naongea na watu wengine. Ninasema hivi, wakati wanafikiri kwamba wamekumaliza, wakuone unainuka tena kwa jina la Yesu. Mapenzi na mawazo ya Farao ilikuwa ni kuona Waebrania wanafilisika, wanakwisha, lakini kwa agano la milele, kwa agano la Bwana waliendelea kustawi na kuongezeka. Ndivyo itakuwa kwako kwa agano la damu ya Yesu. Bwana akuongeze, Bwana akuzidishe katika jina la Yesu. Haleluya.